Mwenyekiti wa Bungoma Bishops Council na pia askofu wa makanisa za End Time Harvest and Discipleship Churches. Mimi nimeishi hapa Bungoma over 40 years, miaka 40. Babu wangu alikuja hapa Bungoma miaka mingi zilizopita, aliitwa Majanga. Wabukusu wakacorrupt jina lake wakamuita na Machanja, baba wa Sudi katika jamii ya Bahone. Ndio mimi niko hapa. Bwana asifiwe. Na nikaoa hapa katika jamii ya Basonge hapo kutoka Msakasa. Kwa hivyo I'm part of you. Na nikiwa hapa niko nyumbani. 1973 tulikuja hapa kusherekea homecoming ya Cardinal Otunga. Wengine wenu mlikuwa hamjazaliwa, lakini sisi tulikuja kwa sababu ninaajiriwa katika judiciary tarehe 16 mwezi wa 3 1973 nikianza kazi. Kwa hivyo mimi sio mchanga vile. Juzi hawa wazee walikuja kwetu, hawa walikuja kusherekea miaka 70 tangu nizaliwe. Kwa hivyo mimi si ni mzee. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kila kitu. Naye pia nataka niwaambie Askofu Daktari Ignatius Wanjala Wamalwa ni kijana wetu tunayempenda katika Bishops Council. Yeye ndiyo coordinator wa Bungoma Bishops Council. Akikufikia akasema twende Bishops Council, yeye hiyo ni kazi yake, na tumemfurahia kwa hekima aliye nayo. Tumetembea naye sana katika training mbalimbali kule Nairobi. Kwa hivyo sio mgeni, hata pamoja na mkewe mara nyingi wamekuwa wakinialika nikija hata kwa matanga yenu nikihubiri. Si mnakumbuka? Na hata ni ombi letu ya kwamba tumeona kasichana hapa kadogo, Mungu asaidie kapate kengine. Unaona watu wamefurahi. Uwe na namba 7. Leda na akatutembelea hapa Bungoma na akachukua nafasi ya kutembea the whole region tukiwa na yeye, na katika ule muda tuliyetembea na yeye nilikuja kugundua is a very committed young man, na Mungu anamtumia, na yeye is a gift to us people from Western. Yeye ndio mwenyekiti wa kitaifa wa Church and Clergy Association of Kenya, na mambo mengi aliweza kufikia rais kupitia kwa wale walio karibu na yeye sana, na akawaambia mambo A, B, C, D, na hiyo maneno akasikia na ikawa presidential speech. Kwa hivyo Mungu anamtumia na ametusaidia sana, hasa katika ofisi ya Attorney General mambo ya kurejista mikanda. Pia tuna vijana Mungu ameinua. Mmesikia askofu akizungumza, na pia tunaye mwenyekiti wetu wa Bungoma Pastors Fellowship ambapo ni Askofu John King Barasa. John King Barasa yeye wewe ni mwenyekiti wa ngapi? Wa tano ama wa sita? Wa nane. Tulianza Bungoma Bishop Pastors Fellowship 1992. I'm one of the founders wa Bungoma Pastors Fellowship, tena founder wa Bungoma Bishops Council. Na katika wale watu wamefanya kazi machairman, nimeona Mungu amempa neema. Ukiwa wewe ni mchungaji hapa na unataka mahali utalelewa vizuri, umuone Askofu John King Barasa. Amen. Asante sana kwa kazi kubwa unayofanya. Alafu pia kuna watu ambao chairman wa Bungoma County wa CCAK. Ikiwa wengine hawataki kumtambua, leo tunamtambua. Amen. Yeye ndio mwenyekiti. Na uzuri is very close na John King, tena ni majirani. Na tena yeye ni rafiki yangu. Amen. Kwa hivyo tunataka tumlete mtumishi wa Mungu, sio mwingine ni Askofu Hudson Ndeda. Yeye ni mzaliwa wa hapa Western. Amen. Na moyo wake mkubwa uko hapa Western, na hatoki mbali, ni hapa tu Mdudu. Mnajua huko, mnajua Vihiga, sisi ni watu moja. Wacha karibu sana mtumishi wa Mungu. Just wekeni wimbo anapokuja. Just one song. Tumlete, leteni
Asante Baba. Atawale, atawale tu, achia Yesu, atawale.
Amen. Bwana asifiwe. Wow, you will need to give me a good sound. I still have a long way to go. Bishop John King, chairman of Pastors of Bungoma.
Na kuheshimu Askofu John King, chairman wa Pastors Fellowship Bungoma County.
Somebody in Nairobi asked me about you. I gave a good report.
Kwa hivyo mtu akimuuliza kule Nairobi atapeana ripoti iliyo sahihi.
I already gave a report, a good report.
Kwa hivyo kuna mtu alimuuliza Nairobi na akapeana ripoti nzuri kwako.
Thank you so much, Bishop Ignatius and your wife,
Asante sana Kasisi Ignatius na mke wako
for honoring me to speak on this altar today.
kwa kuniheshimu mimi nikanene juu ya madhabahu haya.
When you honor grace,
Unapoheshimu neema,
grace honors you.
neema inakuheshimu.
May grace be upon your life
Wacha neema iwe juu ya maisha yako
and this ministry and your family.
na jamii yako kwa ujumla.
Bishop Dr. Ogara,
Kasisi Okara,
you are our father.
wewe ni baba wetu
I really honor you.
na kuheshimu kabisa.
You are the first person I consulted in Western Kenya, and you blessed me.
Wewe ni mtu tu wa kipekee niliyokufikia kwa ajili ya kushauri, ya unishauri.
The grace that serves CCAK is because of him.
Neema inayofanya kazi katika Church and Clergy Association of Kenya ilitoka kwake.
I take your advices so serious.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anachukulia mawaidha yako kwa makini na anayapenda na anaheshimu.
And I love you. And I honor you. God bless you.
Bwana Mungu akubariki.
Thank you so much, Revival Prophetic Ministry,
Asante timu yote ya Revival Prophetic Ministry
for holding the servant of God.
kwa kumheshimu mtumishi wa Mungu.
Continue serving under him.
Jamii kufanya chini yake.
We love him and we respect the grace of God upon his life.
Kwa hivyo mnampenda na mnaheshimu neema ya Mungu juu ya maisha yake.
He is our chairman in Bungoma County, CCAK.
Yeye ni mwenyekiti wetu katika CCAK hapa Bungoma County.
I have told him before, not just in this meeting, he is the best chairman in the entire country. I love him.
Alikuwa amemwarifu, sikia hii. Alikuwa amemwarifu hapo mapema ama nyuma, si tu kwa sasa, kwamba katika utafiti wake akamwambia wewe ndiwe mwenyekiti bora sana, si Bungoma na si Vihiga, lakini Kenya kwa ujumla.
I wish you get everything right the way you got that one.
Amen.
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 And I'm very happy working with him.
Kwa hivyo mimi nina furaha sana ninapofanya nao.
He's a very courageous man.
Ni mtu mjasiri,
He believes in what he believes in.
anayeamini yale anayeamini ndani yake.
He never moves a feet when he believes in something. God bless you.
Mungu akubariki.
I'm married.
Ameoa.
I have one wife, a woman.
Oh. Ana mke mmoja wa kijinsia ya kike.
That is why we have children.
Amen. Amen.
That is why we have children.
Hivyo wamebarikiwa, wako na familia ama watoto. Ndio sababu wako na watoto. Yes.
Thank you so much.
It's well and good. Amen.
I may not have the best vocabulary because you are a teacher, but tutaflow.
Yes.
Tutaflow.
Amen.
Thank you. And therefore, God has blessed me with 5 children.
Basi Mungu amenibariki na watoto watano.
Our last born is in grade 7.
Kitinda mimba wetu yuko katika gredi ya 7.
Our fourth born is doing Form 4 this year.
Yule wa 4 yuko katika kidato cha 4 mwaka huu.
The first 3 are grown-ups.
Wale watatu wa kwanza ni watu wazima.
That is my family.
Hiyo ndiyo jamii yangu.
And we love God.
Na tunampenda Mungu.
Our last born was a request from my wife. I can only speak because she's not here.
Kitinda mimba wangu ni ushuhuda kwangu na hayuko hapa.
My wife requested me for a project.
Mke wangu aliweza kuniuliza kwa sababu ya project ama
Yes, our children were growing faster than we are growing old.
watoto wetu wanakuwa zaidi ya vile ambavyo tunatarajia.
She asked me we do something so that we are not left alone soon.
Akaweza kuniuliza tukaweze kufanya jambo ili tusiweze kuachwa peke yetu kwa mapema.
I accepted and we did it.
Niliweza kukubali na tukaifanya.
And that is how we got our last.
Hivyo ndivyo tulivyoweza kupata kitinda mimba wetu,
who is in grade 7.
yeye ambaye yuko katika grade ya 7.
She has not talked to me again.
Yeye hajaweza kufuzu.
So I think we have arrived.
Kwa hivyo tumeweza kufika mahali pale.
Amen.
Amen.
I don't know how to preach to people at 2.
Mimi sijui kuhubiria watu saa 8 hivi,
But the Holy Spirit of God
lakini Roho Mtakatifu wa Mungu
will minister to us.
yeye atakwenda kutuhudumia.
I carry the word of God.
Nimebeba neno la Mungu,
I carry grace,
ninabeba pia neema,
and it is sufficient here.
na hiyo inatosha.
I'm assuring you, you will not get hungry and you will not even want to go home.
Na kuhakikishia kwamba hautahisi njaa wala hautataka kwenda nyumbani.
And if you get hungry, food is not very far, it's just here.
Na endapo utahisi njaa, chakula hakiko mbali, kiko tu hapa.
Be patient with us.
Uwe na subira nasi.
This is a good day.
Hii ni siku nzuri.
Exodus chapter 4.
Kutoka 4.
As we get Exodus chapter 4,
Tunapopata hiyo Kutoka 4,
I just need to let you know that Bishop Ogara
ningependa kuwajulisheni tu ya kwamba Askofu Ogara
is actually the overall chairman in Western Region, all 5 counties. I just forgot to mention that.
yeye ni mwenyekiti katika kaunti 5 katika sehemu ya magharibi.
Of Church and Clergy Association of Kenya.
Yule mwenyekiti wa makanisa.
And we gave him the liberty to form a committee, the regional committee. So whoever you bring to us, we will accept it.
Kwa hivyo yule ambaye atakayetuletea basi tutaweza kumkubali.
Exodus chapter 4, are you there? If you are seeing Matthew, you have gone too far.
Endapo umeenda katika Mathayo umepotea, wacha turudi katika Kutoka 4
Verse 17 to 23.
mstari wa 17 hadi 23.
I will just read and we will interpret as we continue. You will not read.
Basi yeye atasoma nami nitaweza kukalimani.
And thou shalt take this rod in thy hand, wherewith thou shalt do signs.
Lakini chukua fimbo hii mkononi mwako ili uweze kuitumia kufanya ishara hizo za ajabu.
And Moses went and returned to Jethro, his father-in-law, and said unto him, Let me go, I pray thee, and return unto my brethren which are in Egypt, and see whether they be yet alive. And Jethro said to Moses, Go in peace.
Kisha Musa akarudi kwa Yethro mkwewe akamwambia, niruhusu nirudi kwa watu wangu Misri kuona kama yuko hata mmoja wao ambaye bado anaishi. Yethro akamwambia, nenda nami nakutakia mema.
And the Lord said unto Moses in Midian, Go, return into Egypt, for all the men are dead which sought their life.
Basi Bwana alikuwa amemwambia Musa huko Midiani, rudi Misri, kwa maana watu wote waliotaka kukuua wamekufa.
I love that verse. Everybody, including nobody,
Kila mtu, hakukuwa na mtu,
who wanted to kill you, they are dead.
wamekufa.
I have dealt with them.
Nimeweza kuwashughulikia.
Verse 20, and Moses said, Moses took his wife and his sons and set them upon an ass, and he returned to the land of Egypt. And Moses took the rod of God in his hand.
Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe, akawapandisha juu ya punda na kuanza safari kurudi Misri, naye akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake.
And the Lord said unto Moses, When thou goest to return into Egypt, see that thou do all those wonders before Pharaoh, which I have put in thy hand. But I will harden his heart, that he shall not let the people go.
Bwana akamwambia Musa, utakaporudi Misri, hakikisha kwamba utafanya mbele ya Farao maajabu yote niliyokupa uwezo wa kuyafanya, lakini nitafanya moyo wake kuwa mgumu ili kwamba asiwaruhusu watu waende.
And thou shalt say unto Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son, even my firstborn. 22.
22. Kisha mwambie Farao, hili ndilo asemalo Bwana, Israeli mwanangu mzaliwa wa kwanza.
And I say unto thee, let my son go, that he may serve me. If thou refuse to let him go, behold, I will slay thy son, even thy firstborn.
Nami nilikwambia ni ruhusu mwanangu aondoke ili aweze kuniabudu mimi, lakini ukakataa kumruhusu kwenda, basi nitaua mwana wako mzaliwa wa kwanza.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru.
How I pray that you are going to minister to us in a special way.
Ninakuomba ya kwamba utakwenda kutuhudumia kwa njia spesheli,
Use me together with my interpreter to bring the word to your people.
ukanitumikie pamoja na mkalimani wangu kuweza kuleta neno lako kwa watu wako.
We give you glory for everybody who came in the house.
Tunakupa utukufu kwa kila aliyefika mahali hapa,
And we pray that none of them will go home the way they came in.
na tunaomba ya kwamba wasiweze kurudi nyumbani jinsi walivyokuja.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Every time God wants to do something, he will raise a man.
Kila wakati Mungu akitaka kufanya kitu analeta neno.
He will always raise a man for a divine purpose.
Daima ataweza kumuinua mtu kwa sababu ya kusudi la umilele.
And God always goes ahead of us.
Naye Mungu daima huenda mbele yetu.
He lives today
Yeye anaishi leo
and he is in our future.
na yeye yuko katika hatima yetu.
He knows our 20 years from now.
Anajua miaka 20 yetu kuanzia sasa.
He knows our next months.
Anajua miezi inayofuatia.
He is an all-knowing God.
Yeye anajua mahali tunaenda.
To some of us here,
Kwa wengine wetu hapa,
God has seen you 30 years from now.
Mungu ameona miaka yako 30 kuanzia sasa.
And he has raised a son
Na yeye ameweza kuinua mwana ama binti katika nyumba yako
or a daughter in your house who will accomplish that which he wants to accomplish in your family.
ambaye atataka kutekeleza yale anayotekeleza katika jamii yako.
He's always ahead of time.
Yeye yuko mahali pote.
He saw the family of Jacob struggle in famine before Joseph was born.
Yeye aliona maisha ya kung'ang'ana ya Yakobo katika ule hali ya njaa, naye akaweza kumuinua Yusufu
And he raised Joseph, who would have come and saved the family 30 years later.
ambaye angekuja kuweza kuiokoa jamii miaka 30 baadaye.
He saw a sinner, me and you,
Aliweza kuona mwenye dhambi mimi na wewe kabla hatujazaliwa,
before we are born, and he raised Jesus
naye akaweza kumuinua Yesu
that he may come and save us.
ili kwamba akaweze kuja na kutuokoa.
And God is never in a hurry.
Naye Mungu hana haraka.
He has a reason to why he didn't use the people who were present.
Yeye anaye makusudi kukuona wewe uliyeko mahali hapa leo.
He did not use the people who were yet born at that time.
Yeye hakuweza kutumikia watu waliokuwa wamezaliwa wakati huo,
But he could raise somebody who is not even born again, and he knows his future.
lakini angeweza kumuinua mtu ambaye hakuweza kuwa amezaliwa ili kwamba akaweze kuenenda katika hatima.
I love God.
Ninampenda Mungu.
He saw Samaria in famine,
Yeye aliweza kuona Samaria katika njaa
and he raised Elijah.
na akaweza kumuinua Eliya.
Bwana asifiwe. He raised Elijah. He saw the famine before he raised Elijah.
Akaweza kuona njaa kabla hajamuinua Eliya.
And when Elijah said, tomorrow such a time, there will be food in Samaria,
Eliya aliponena wakati huo wa Samaria,
somebody doubted.
mtu akaweza kuwa na mashaka
And Elijah told him, I saw this day before you see it.
na akaweza kumwambia mtu ya kwamba niliweza kuona siku hii kabla haijafika,
I will allow you to see the food,
Nitaweza kuweza kukuruhusu ukaweze kuona chakula na wewe hautakula hicho chakula.
and you will not eat of it. He saw the food and he never ate it.
Akaweza kuona chakula wala hakukila.
When he wanted to raise Jesus
Alipotaka kumwinua Yesu
and make him a priest,
na akaweza kumfanya kuwa kuhani,
he saw that before time.
aliweza kuona hayo kabla ya wakati wake.
He saw Jesus, who was from the tribe of kings, the tribe of Judah,
Akaweza kumwona Yesu aliyekuwa katika ukoo wa kifalme wa Yuda,
and he saw that he could not have saved us and come and do a priesthood work as a king.
na akaweza kuona ya kwamba hangeweza kuja na akaweza kufanya ile kazi ya kikuhani.
So he lays the same Jesus in the womb,
Basi akaweza kumwinua huyo Yesu
and he blessed John in another womb.
na akaweza kuweka furaha katika tumbo nyingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And he caused Jesus to affect John before he was born
Na akaweza kumleta Yesu mbele ya Yohana
and ordained him for the work he will do later.
na akaweza kumweka wakfu kwa sababu ya kazi ya baadaye.
The book of Jeremiah says, I knew you before you were formed in your mother's womb,
Katika kitabu cha Yeremia kinasema, nilikujua kabla hukuzaliwa katika tumbo la mama yako,
and I ordained you and made you a prophet to the nation.
na nikaweza kukutenga na kuweza kukuweka kuwa nabii kwa mataifa.
Praise God.
Amen.
So John is doubting whether he's the one to usher in Jesus.
Kwa hivyo Yohana ana mashaka kama yeye ndiye atakayemkaribisha Yesu,
And Jesus tells him, you must fulfill scriptures
na Yesu akamwambia kwamba lazima utimize haya
because you were born for such a time,
kwa sababu uliweza kuzaliwa kwa ajili ya majira haya, kwa majira haya na kwa sababu ya kusudi hili.
for such a season, and for such a reason. I don't have time. I can speak and speak and speak.
Sina muda, lakini naweza kusema na kusema na kusema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So Jesus is coming.
Kwa hivyo Yesu anakuja
And because John is the one who had the revelation,
kwa sababu Yohana aliyekuwa na ufunuo
and he was prepared many years ago,
naye aliweza kuandaliwa miaka mingi,
he is the one who identified Jesus from a distance.
yeye aliweza kumtambua Yesu kwa umbali.
Let's keep going.
Wacha tuendelee.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm throwing you deep into the Bible.
Ninakupeleka katika kilindi cha Biblia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And John had the revelation.
Na Yohana alikuwa na ufunuo na akasema, tazama mwana kondoo
He had the revelation. And he said, behold the Lamb of God that takes away every sin.
ambaye anaondoa kila dhambi.
And Jesus is standing at Jordan
Na Yesu anasimama katika Yordani ili kwamba aweze kubatizwa na Yohana.
to be baptized by John. And John is wondering, how am I the one to do this?
Na Yohana anashangaa, itakuwaje mimi na nitafanya namna gani mambo haya?
I know this man.
Mimi namjua huyu mtu.
This is not an ordinary man.
Huyu sio mtu wa kawaida.
I'm not even allowed to untie his shoe.
Hata siwezi kugusa viatu vyake.
But Jesus says,
Lakini Yesu anasema,
I am who I am in my territory,
niko jinsi nilivyo katika maeneo yangu,
and you are who you are in your territory.
na wewe uko jinsi ulivyo katika maeneo yako.
And because I want to enter your territory,
Na kwa sababu nataka niingie katika maeneo yako,
you are the one to usher me in.
wewe ndiwe kunikaribisha.
And therefore you must baptize me.
Lazima unibatize.
I'm here so that you remove the king out of me
Niko hapa ili kwamba utoe ule ufalme ndani yangu na ukaweza kunifanya kuwa kuhani,
and make me a priest so that can I serve the people of God.
ili kwamba nitumikie watu wa Mungu.
He saw the Israelites in bondage
Akaona Waisraeli katika utumwa
before Moses he was born.
kabla Musa hajazaliwa,
And he prepared Moses for such a time.
naye akaweza kumwandaa Musa kwa wakati kama huo, na yeye hakuwa na haraka.
And he was not in a hurry. Moses was to be born
Musa anataka kuzaliwa na aletwe
and grow to an age of 40.
katika miaka 40,
And God is patient
na Mungu anasubira kufanya hiyo kazi.
to do his work. I'm speaking better than you are saying amen.
Nikisema amen.
Yaani nahubiri vizuri Yeah, amen yako iko hafifu sana.
Amina yako iko chini.
And so he raised Moses
Hivyo basi akamuinua Musa
that he would have come and save the children of Israel.
ambaye angekuja na waokoe wana wa Israeli.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He was a forerunner of Jesus Christ.
Alikuwa mtangulizi wa Yesu,
A type of Christ.
wakati wa Yesu,
A type, mfano wa Yesu.
mfano wa Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When Jesus was born, Herod was looking to kill every male child.
Yesu alipozaliwa, Herode alikuwa anatafuta awaue watoto wa kiume.
The same thing happened when Moses was born.
Hilo hilo lilifanyika wakati ambapo Musa alizaliwa.
Both of them grew in a hiding.
Wote wawili waliweza kukua katika kujificha.
But with Moses,
Lakini na Musa,
Pharaoh wanted to kill every male child.
Farao alitaka auwe watoto wote wa kivulana,
And he killed all of them, except that one which he really wanted to kill.
na akaweza kuwaua wote isipokuwa yule ambaye alitaka zaidi kumuua.
Did you get that?
Ulipata hiyo?
The one he wanted to kill, he never killed.
Yule aliyetaka kumuua basi hakumuua,
But he killed every male child anyway.
lakini aliua watoto wote wa kivulana.
You see, when the grace of God is upon your life,
Unajua neema ya Bwana ikiwa juu yako,
you can't die in the hands of Pharaoh.
hauwezi kufa katika mikono yake.
You cannot die in the hands of Herod.
Hautakufa katika mikono ya Herode.
Hallelujah!
Haleluya!
When the anointing is upon your life,
Upako ukiwa juu yako,
nothing can stop you.
hakuna kitakachokuzuia.
Nothing can keep you.
Hakuna kitakachokuzuia.
Do I have anointed men here?
Sisi tuko na
Do I have anointed women in this house?
waliopakwa wako hapa.
You are too anointed to die in the hands of Pharaoh.
Wewe umepakwa kufa katika mikono ya Herode.
You are too anointed to die in the hands of Herod.
Wewe umepakwa zaidi kufa katika mikono ya Herode.
If you are the one I'm speaking about, can you embarrass the devil in this house?
Kama ni wewe ukaweza kumwaibisha
Can you embarrass the devil in this house?
shetani,
You are too anointed to die.
umepakwa zaidi kufa.
You have grace.
Uko na neema.
Wapi ile mama alipata ajali jana? Where are you? Kuja kuja. The devil has seen your destiny.
Askofu ameona hatima yako. Shetani alikuwa ameona hatima yako.
Stand there.
Simama pale.
How you stand before a grace. No, I said you stand how you stand before a grace. You cannot show me your back. I want to bless you.
Nataka nikubariki.
The devil knows that you have a future. And the devil knows that you are a big grace in this ministry.
Shetani anajua ya kwamba wewe ni mtu mkubwa katika huduma hii.
And the devil knows that God is going to use you for greater things.
Na shetani pia anajua ya kwamba Mungu anakwenda kukutumikia.
The devil knows that you are the carrier of grace in your family.
Shetani pia anajua ya kwamba wewe umebeba neema.
And that is why he wanted to kill you.
Ndio maana alitaka kukuua.
I want to declare to you, you will not die.
Nataka kuwatangazia, hautakufa.
You will not die.
Hautakufa.
The grace of God is upon you.
Neema ya Bwana iko juu yako.
In the name of Jesus, you are a game changer in your family.
Kwa jina la Yesu. Wewe unabadilisha katika jamii yako.
Receive grace.
Pokea
Receive grace and anointing in the name of Jesus.
na upako katika jina la Yesu.
I break the spirit of death in Jesus' name.
Ninafunga roho katika jina la Yesu.
I anoint your hands.
Kupaka mikono, kupaka maisha kwa jina la Yesu.
I anoint your life in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Who believes he has anointing over your life? You have anointing over your life.
Wewe
God
Israeli
And he raised Moses.
na akaweza kumuinua Musa.
Let me come home.
Wacha nirudi nyumbani.
God saw the mission of Revival Prophetic.
Mungu akaweza kuona huduma hii ya revival na Mungu anakuinua.
That is why he raised you. That is why he raised you.
Ndio maana akaweza kumuinua.
You have a burden.
Wewe unao mzigo,
You have a vision.
wewe una maono, wewe una ndoto.
You have a dream. The devil cannot kill it.
Shetani hakuwezi.
The devil cannot kill it.
Shetani hawezi kuiua.
Everything born from heaven is sustained by grace.
Kila kitu kitokacho mbinguni kina neema.
Everything raised from heaven is sustained by grace.
Kila kitu ambacho kimetoka mbinguni kina neema.
The grace is sufficient for this ministry.
Neema imetosha kwa
I said the grace is sufficient.
neema imetosha.
The grace is sufficient.
Neema imetosha.
The grace is sufficient.
Neema imetosha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
There shall be revival.
Kutakuwa na uvuvio.
I say there shall be revival.
Kutakuwa na uvuvio.
In Bungoma.
Bungoma.
In Bungoma.
Bungoma.
In this area.
Katika maeneo kutakuwa na uvuvio.
There shall be revival. There shall be healings.
Kutakuwa na uponyaji.
There shall be miracles.
Kutakuwa na miujiza.
There shall be signs.
Kutakuwa na vitu.
There shall be wonders.
Kutakuwa na miujiza kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. They will not exclude you when they talk about Bungoma. They cannot afford to do that.
Hawatakutenga tunapoongea juu ya Bungoma, hawakuwezi.
They cannot afford to do that.
Hawafai kufanya hivyo.
You are a grace.
Wewe
You are a pillar.
ni nguzo.
You are a vision. You are a dream. You are a game changer.
Kubadilisha hali.
I don't know how to please men.
Hatujui kuwafurahisha wanadamu.
I don't know how to please men.
Mimi sijui kufurahisha wanadamu.
I speak as I hear God.
Ninanena jinsi ninavyosikia kutoka kwa Mungu.
Watch his ministry from today moving forward.
Huduma yake kuanzia leo inasonga mbele.
Just watch his ministry from today.
Kuanzia leo huduma yake
You know how to honor.
sio lazima ukaweze kung'ang'ana.
You know how to honor.
Unajua kuheshimu.
You know how to respect.
Unajua kuheshimu.
How can God bypass you?
Mungu anakujua.
Your sons will honor you. I said your sons will honor you.
Watoto wako watakuheshimu.
Your daughters will honor you.
Binti zako watakuheshimu.
Pastors under you will honor you.
Wachungaji chini yako,
Because God raised you for such a time.
kwa sababu Mungu alikuinua.
God raised you for such a season.
Mungu alikuinua.
Listen to me, people of God.
Nisikize watu wa Mungu.
God is doing something in this nation.
Mungu anafanya jambo katika taifa hili.
There is a generation that God is raising that will not be stopped, not by witchcraft, not by sorcery, not by anything.
Kuna kizazi ambacho Mungu anainua ambaye haitazuiwa, sio kwa wachawi ama chochote.
A fresh grace, a fresh grace, fresh anointing, fresh men and women of God, giant slayers, people who will kill giants, people who will bring down mountains,
Ni neema. Anainua ile itainua wanawake na wanaume wa Mungu, hata majitu, watu ambao wataua majitu, wataleta chini milima,
people who will not look for a better land.
watu ambao hawatatafuta maeneo mazuri.
When Joshua is dividing the land, they will not look for a better land.
Wakati ambapo Joshua anagawanya maeneo, hawatatafuta,
They will say, give me that mountain.
watasema nipatie huo mlima,
I know the Jebusites live there.
na wajua Mayebusi wako pale,
I know all giants live there.
ninajua majitu yote yako pale, hapo ndipo nataka kwenda.
But that is where I want to go anyway. And nothing will stop me.
Hakuna kitu kitanizuia.
I am moving to the mountain.
Naenda kwa mlima,
I am moving to the mountain.
kwa mlima.
Giants will not scare me.
Majitu
Giants will not scare you.
hawatakutisha kwa sababu
Because you are anointed. Because you are anointed. I said because you are anointed. Because you are graced.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And Moses is asking Jesus, when I go,
Musa anamuuliza Yesu,
who will I tell Pharaoh has sent me?
nitakapokwenda tamwambia Farao nani amenituma?
I'm trying to cut short my message.
Ninajaribu kuwa mfupi.
And God said,
Na Mungu akamwambia,
you cannot limit me to a name.
hauwezi kuweza kunipatia vipimo katika jina.
I am who I am.
Mimi ndiye.
Praise God.
Amen.
If you need healing, I'm healing.
Ukitaka uponyaji,
If you need deliverance, I'm deliverance.
kama ni ukombozi, mimi ni ukombozi.
If you need protection, I'm protection.
Kama ni sina jina.
I have no name. I am everything.
Mimi ni kila kitu.
I am everything.
Mimi ni mambo yote.
Are you still here?
Je, uko hapa?
Are you still in this house?
Je, uko katika nyumba?
Are you still in this house?
Je, uko hapa?
Are you still in this house?
Je, uko hapa?
Who do I tell the devil I am?
Ninaambia shetani mimi ni
Who do I tell demons I am?
mapepo, niambie mimi ni nani?
And God says, Bishop King, when you go, tell them I'm here on behalf of I am.
Na Mungu anasema ataua unapoenda. Mwambie niko hapa kwa niaba ya mimi ndiye.
Don't ask me questions.
Usiniulize maswali.
I'm here because of the King.
Niko hapa kwa sababu ya mfalme.
He has sent me here to tell you to go.
Amenituma hapa kuambia mwende.
I am alone. I can do everything.
Nayaweza mambo yote.
I am deliverance.
Mimi ni ukombozi.
I am healing.
Mimi ni uponyaji.
I am blessings.
Mimi ni baraka.
I am the key that opens doors.
Mimi ni ufunguo.
I am the bread of life.
Mimi ni mkate wa
I am the light in darkness.
mimi ni mwangaza.
I am everything.
Mimi ni mambo yote.
I am everything.
Mimi ni kila kitu.
God is not working in your life because you don't have the revelation.
Mungu atafanya kazi kwa sababu hauna ufunuo.
You don't have the revelation of who he is.
Hauna ufunuo.
If you get the revelation of who God is, if you get the revelation, everything will happen.
Ukipata huo ufunuo, ukipata ufunuo, kila kitu itafanyika.
Don't be like the son who was left home,
Usiukue kama yule kijana aliwachwa nyumbani
complaining about his prodigal brother,
akilalamika kwa mwana mpotevu
that this man took away everything
ya kwamba alichukua kila kitu na yeye amerudi
and he has come and you have slaughtered a lamb for him, and I've been staying here all these days, and you have not even given me a goat.
na umeweza kumtengenezea chakula. Nimekuwa nikikaa hapa siku zote, haujanipatia hata mbuzi.
And the father says, why do you reduce yourself to a goat?
Na baba akasema, kwa nini wewe unajiweka katika kiwango cha mbuzi?
Everything is yours.
Kila kitu hapa ni chako.
Everything is yours.
Kila kitu ni chako.
It is only that you didn't know who you are.
Wewe haukujua, wewe
You did not understand yourself.
haukujielewa.
You are so much into your brother until you forgot who you are.
Wewe unafikiria sana mpaka unajisahau wewe mwenyewe.
When you are home, when you are a child of a king, you own everything.
Unapokuwa nyumbani ukiwa mtoto wa mfalme, una kila kitu.
You own everything.
Wewe una kila kitu.
You are not limited to one goat.
Wewe haujawekwa
You are not limited to one chicken.
hata kwa sababu ya kuku moja,
You are not limited to one sheep.
sio katika kiwango cha kondoo moja.
You own everything.
Wewe ni wa kila kitu.
Do I have people who own everything here?
Je, tuko na watu ambao wako na kila kitu?
Can you boast like a son of a king?
Hebu ukaweza kusimama kama mtoto wa mfalme,
Can you boast like a son of a king and declare everything is mine?
uwe kama mtoto wa mfalme na kutangaza kila kitu. Wanne
Good. When they came to their senses,
walipojirudia wenyewe
they said,
wakasema,
you cannot just die seated there.
hatutakufa tu hivi hivi.
We are sick, we will die.
Sisi ni wagonjwa tutakufa.
If we go back home, we are not wanted there, we'll die.
Tu hata tukienda nje ya lango tutakufa.
If we go to the camp of the Assyrians, we will still die.
Tukienda hata katika kambi ya Waashuru tutakufa.
But there is something else that is not here.
Lakini kule kuna kitu ambacho hakiko hapa.
And it is not at home. Even the people who chased us away, they are starving.
Hata wale watu ambao wanatutesa pia wana njaa.
So let us take a better option.
Hivyo basi wacha tukaweze kutembea.
We are taking a better option.
Tunachukua ile
Because we have understood ourselves.
kwa sababu tumejielewa.
We are dying anyway.
Tunakufa kila mahali.
But let's die trying something else.
Wacha tukufe kama katika kutembea tu.
Let's die moving. Let us die moving than die seated here like poor people.
Wacha tutembee kuliko kufa tukiwa hapa
And when they started walking, and God saw their faith, and God saw their courage, people who don't have toes, people who don't have fingers to work.
walioanza kutembea, Mungu akaona imani yao, Mungu akaona ujasiri. Watu ambao hawana hata vidole, hawana vidole vya mikono.
Do you know God is made strong in our weaknesses?
Je, unajua kwamba Mungu anainuliwa?
Did you know God is made strong in our weaknesses?
Yeye anainuliwa katika udhaifu wetu.
And God began to move for them.
Mungu akatembea kwa niaba yao.
God began to move for them.
Akatembea kwa niaba yao.
God is moving in this generation.
Anatembea kizazi hiki.
I said God is moving in this generation.
Anatembea katika hiki kizazi.
If he is not moving in your home, he is moving in our home.
Kama haingii katika mji wako, anatembea kwa mji wako.
He is moving in our home.
Anatembea kwa boma lako.
He is moving in my city.
Anatembea katika mji wako.
He is moving in my village.
Anatembea katika kijiji.
God is moving with me.
Anatembea na mimi.
As I take the step of faith, God is moving with me.
Ninapoenda katika imani, Mungu anatembea na mimi.
As Prophetic Revival Ministry is taking a step of faith, God is moving with you.
Katika huduma hii ikiendelea, Mungu anatembea na wewe.
God is moving with you.
Na wewe.
Something is happening.
Kitu kinatendeka.
Something is happening.
Kitu kinatendeka.
And they reached the camp.
Na wakafika katika kambi.
Sikiza hii.
Sikia hii.
God, keep on speaking, I'm listening. And
Na
all the soldiers
wale maaskari wote
who had guarded parliament,
ambayo walikuwa wamelinda ikulu
they flee
wakatoroka
and they left food behind
na wakaweza kuacha nyuma,
to feed the four lepers.
wakaweza kuwapatia chakula wale wakoma wanne,
And they did the right thing.
na wakafanya jambo lililo sawa, wakala na wakakula.
They ate first. They ate first
Walikula kwanza kabla ya jambo lingine lolote.
before anything else. What was disturbing them back home
Kile ambacho kiliwasumbua nyumbani
was no longer disturbing them now.
sasa haikuwa inawasumbua tena.
We would rather deal with leprosy
Ni lazima, afadhali tukae na ukoma
when we are satisfied.
kama tumeshiba.
And
Na
they read a verse from the Bible.
wakaweza kusoma kifungu katika Biblia
Gold and silver
ambacho wakasema dhahabu na fedha, fedha na dhahabu ni zangu.
are mine. And they asked God, did you say gold and silver yours?
Na wakamuuliza Mungu, endapo fedha na dhahabu ni vyako,
Did you say gold and silver belongs to you?
je, hukusema ya kwamba fedha na dhahabu ni vyako?
Is this not gold?
Kwani hii sio dhahabu?
Is this not silver?
Kwani hii sio fedha?
In the name of our Father in heaven,
Katika jina la Bwana wetu wa Mungu wetu aliye mbinguni,
we are taking this gold
tunachukua dhahabu hii
and this silver
na hii fedha pia,
because the Bible says
kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hivi ni vya baba yetu,
they belong to our Father. It is not for the Assyrian army.
sio ya wale Washami.
It belongs to our Father.
Hiyo ni ya baba yetu.
And therefore we take it,
Hivyo basi tunaichukua sio kwa imani,
not by faith, but because we see it.
na kwa sababu tunaiona.
We have been dying in poverty.
Tumekuwa tukikufa katika umaskini, tumeng'ang'ana kwa umaskini,
We have been struggling in poverty. And God has answered our prayers.
na Mungu amejibu maombi yetu.
Na hivyo ndio waliomoka. Na hivyo ndio wanaukoma wanne waliomoka wakatoka
Sikiza,
You cannot get the things of the kingdom
wewe hauwezi kupata vitu vya ufalme
until
hadi
you feed yourself first. You feed yourself first.
ukaweze kujipatia chakula kwanza.
And when you are satisfied and strong enough,
Na utakapokuwa umeshiba na unazo nguvu,
the things of the kingdom will be added to you.
vitu vya ufalme vitaongezeka kwako.
Is your spiritual man hungry?
Je, mtu wako wa kiroho ana njaa?
If you are hungry spiritually, you can't get spiritual things.
Endapo wewe una njaa ya kiroho, basi huwezi kupata vitu vya kula.
If you are starving spiritually, you'll be a poor man.
Endapo wewe una njaa kiroho, basi utakuwa mtu maskini.
Acha kuniangalia hivyo, I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
Some people are too hungry for spiritual blessings.
Watu wengine wana njaa sana kuliko vitu vya kiroho.
You are too weak.
Wewe ni mdhaifu sana.
And let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
They ate food,
Walikula chakula,
but gold and silver,
lakini fedha na dhahabu
they hid it.
wakaweza kuficha,
Because they knew where they are coming from.
kwa sababu walijua mahali walikotoka.
They knew these are not good people.
Walijua kwamba hawa sio watu wazuri,
They have never wished us well.
hawakuwahi kututakia mambo mema.
When they went back, they told them about food. They never talked about gold and
Waliporudi waliwaambia habari za vyakula, lakini hawakuwaambia habari za fedha na dhahabu,
because they hid it.
kwa sababu walificha.
Their poverty had gone.
Umaskini wao umetoweka,
Their troubles had gone.
shida zao zimeenda.
I see four people walking to Toyota Kenya,
Ninaona watu wanne wanaelekea Toyota Kenya,
people who were despised.
watu ambao walidharauliwa,
And they asked, do you have the 2024 V8?
na wakauliza ya kwamba je, mko na gari la mwaka huu 2024 V8?
V8. Si gari tu, unajua inaweza kuwa Vitz. I'm talking about V8.
Anazungumza juu ya Vitz.
And they said, sure, we do.
Na wakasema ndiyo tunayo.
I want one for myself and one for my wife and another one for my children.
Nataka moja yangu, ya mke wangu na watoto wangu.
Their life had changed
Maisha yao yamebadilika
because they took a step of faith even in their suffering.
kwa sababu walichukua hatua ya imani hata katika udhaifu wao, unyonge wao.
You are just seated there and you think things will work for you.
Umeketi tu pale ukifikiria kwamba mambo yatakutendekea tu hivyo.
When people are fasting and praying, you are busy eating.
Wakati ambapo watu wanaomba na kufunga, wewe unakula.
When people are seeking God, you are too weak to wake up.
Watu ambapo wanatafuta Mungu, wewe ni mdhaifu sana, huwezi amka.
When people are interceding,
Watu wanapofanya maombezi,
you are seeing how people are praying.
wewe unaona vile ambavyo watu wanaomba.
Keep on watching us.
Wewe endelea kutuangalia.
We have no problem with you.
Sisi hatuna shida na wewe.
But please don't be envious when results begin to come in.
Na tafadhali usituonee wivu. Wakati ambapo matokeo yanaanza kukuja, wakati ambapo
When the results of our prayers, when the results of our interceding, when the results of seeking God begin to come in,
matokeo ya kumtafuta Mungu.
usianze kuwa na wivu. Okay. Where were we?
Tulikuwa wapi?
Nitakumbuka kidogo hapo. So I am who I am.
Mimi ndiye.
Don't limit me to food and your leprosy. I can give you more than that. I also have gold and silver.
Mimi pia niko nayo dhahabu na fedha.
And so Moses asked God,
Hivyo basi Musa akamuuliza Mungu,
Now, how do I face this guy?
Sasa nitaweza kwenda namna gani mbele ya huyu mtu ambaye amekataa?
This man has history. He has history, he's a great man.
Yeye ambaye ako na historia, ni mtu mkubwa.
And God asked Moses,
Naye Mungu akamuuliza Musa,
what do you have in your hand?
je, una nini mkononi mwako?
He said, a rod.
Akasema, ninayo fimbo.
He said, throw it down.
Basi tupa chini fimbo.
He threw it down.
Akaweza kuitupa chini,
He said, it became a serpent.
ikaweza kuwa nyoka.
And he asked him to take by the tail.
Na akamuuliza, ukaweza kuichukua kwa mkia,
It became a stick again.
ikabadilika kuwa fimbo tena.
God had already seen the magicians before Moses arrived there.
Mungu tayari ameona wale wachawi kabla Musa hajafika kule.
What do you have?
Je, una nini?
What do you have?
Je, una nini?
What did you receive from the Lord?
Ulipata nini? Ulipokea nini kutoka kwa Bwana?
The problem I'm seeing in ministry today
Shida nayoiona katika huduma leo,
is people trying to be somebody else.
watu wanajaribu kuwa vile wasivyo.
A photocopy is never original. I said a photocopy is never original.
Oh, nimesema ya kwamba photocopy sio original.
Why do you want to become a photocopy when God has made you original?
Kwa nini unataka kuwa photocopy endapo Mungu amekufanya jinsi ulivyo?
If you are a teacher, teach.
Basi kama wewe ni mwalimu, basi funza.
You are an evangelist, evangelize.
Mwinjilisti, wewe fanya hiyo.
You are an apostle, release apostolic ministry.
Wewe ni mtume, basi achilia hiyo.
You are a prophet, release prophetic ministry.
Wewe ni nabii, achilia.
Why are you trying to be something else?
Kwa nini unajaribu kuwa kitu?
There is something that God gave you.
Kuna kitu Mungu alikupatia.
What do you have?
Una nini?
What is in your hand?
Nini kwa mkono wako?
You. So unaponiambia leo uko na fimbo ya Musa, wewe ni mzee sana. Ukiniambia leo wewe uko na fimbo ya Musa, wewe ni mzee sana. Hata nashangaa umepatikana kwa hii generation namna gani? Ama hiyo nauliza tu watu. Nikuulize tena. Ati fimbo ya Musa bado unaishi leo? You are living in the days of symbols.
Unaishi katika nyakati za ishara.
Uko miaka mingi nyuma wakati roho hajawachiliwa. Kwa sababu nakimbia hapa na fimbo kila wakati. Watu wanaishi leo, fimbo iko hapa ndani, haiko kwa mkono. God has anointed you.
Mungu amekupa upako.
He says, when you say in the name of Jesus,
Anasema ukisema kwa jina la Yesu
it is done.
imetendeka.
It is done.
Itakuwa imetendeka.
It is done.
Imetendeka.
What did you receive?
Ulipokea nini?
You are trying to be everything. Wewe Mungu amekuita kuwa mwimbaji, imba. Mungu amekuita kuwa intercessor, sing, pray. Mungu amekuita wewe kuwa wa kupanga watu kwa viti, do it and enjoy your ministry.
Fanya na ukaweza kufurahia katika huduma.
That is what God has given you.
Mungu amekupatia nini?
And if you serve according to what God had given you, you'll see results.
Na ukitumikia jinsi ipasavyo utaona matokeo.
That is why even when Joshua took over from Moses, he never took fimbo ya Musa.
Ndio maana Joshua alipochukua hatamu kutoka kwa Musa hakuchukua fimbo yake.
Joshua had seen the Red Sea.
Joshua aliona bahari ya Shamu,
But this time he's seeing a Jordan.
lakini sasa anaona Yordani.
Jordan experience is different from the Red Sea experience.
Yordani iko pale. Ametoka katika ile hali ya bahari ya Shamu, anaingia katika Yordani.
These are two different places, two different times.
Mambo nyakati mbili tofauti.
Joshua just needed the priest to step their foot in the water.
Joshua alitakikana tu miguu ya kuingia katika bahari.
Just the feet of the priest.
Hiyo tu miguu ya kuhani tosha.
And there was a quail in the water. Praise God. And so God is using Moses. I'm summarizing my message now.
Ninamaliza ujumbe wangu kwa kusema ya kwamba Mungu sasa anamuinua Musa,
And Moses begins his ministry.
na Musa anaanza huduma yake.
Let me tell you something about ministry.
Wacha nikwambie jambo kuhusu huduma.
If you are not humble,
Endapo wewe sio mnyenyekevu, hauwezi kumtumikia Mungu.
you can't serve God. You will never serve God if you are not humble.
Hautawahi kumtumikia Mungu endapo haunyenyekei.
Kama pastor alikupa ibada siku moja ukahubiri ukakusanya watu hapo nje ukauliza ulisikiaje hiyo injili, you cannot serve God.
Hauwezi kumtumikia Mungu.
Ulisikiaje hiyo injili? You are too proud to serve God.
Unacho kiburi na maringo kiasi ya kwamba hauwezi kumfanyia Mungu.
God raised Moses in humility.
Mungu aliweza kumuinua Musa katika unyenyekevu.
Ukiambia Bishop Ignatius aende kuchunga ng'ombe kwa kina Hawa, itakuwa kazi ngumu. Itakuwa kazi ngumu kumfikisha huko. But that is where Moses began his ministry.
Na hapo ndipo Musa alipoanza huduma yake.
That is where God trusted him with ministry.
Hapo ndipo alipoanza huduma yake.
This one who can take care of something that belongs to somebody else,
Yule ambaye aliweza tunza kitu cha mtu mwingine,
I can trust him.
ninaweza kumpatia, kumtumaini.
That is why God trusted Moses even when he could not speak well.
Ndiyo maana Mungu aliweza kumtunuku Musa hata kama hakuongea vizuri.
And Aaron could not understand this.
Naye Haruni hakuweza kuelewa haya.
And Miriam could not understand this.
Miriamu vile vile hakuweza kuelewa haya.
Because it is not about the speech.
Kwa sababu sio usemi, ni kunyenyekea.
It is about humility. My problem is that I'm so called to serve servants of God. Sometimes that is why you find my message. And Moses had one more problem left.
Na Musa alikuwa na shida moja ingine zaidi.
He was wondering how he will face the opposition that was there for him.
Alikuwa anashindwa ataweza kukabiliana namna gani na ule upinzani mbele yake.
And God is telling him, Moses, I performed a miracle in your life.
Na Mungu anamwambia Musa ya kwamba usiwe na wasiwasi.
The man who wanted to kill you, I'm the one who caused him to raise you.
Mtu ambaye alitaka kukuua ndiye amesababisha mimi nikakuinua.
I raised you in his home
Nilikuinua katika boma lake,
at his expense.
katika gharama yake.
He never killed you.
Haukaweza kumwambia.
He never killed you.
Hakuweza kukuua.
Even now, he can't kill you.
Hata sasa hawezi kukuua.
And those who were to kill you,
Na wale ambao wangekuua
I killed them all.
wote nikaweza kuwaua.
Did you hear that in those scriptures?
Ulisikia hiyo?
All that wanted to kill you are dead.
Wote waliotaka kukuua, wote
All who wanted to kill your ministry, they will not succeed.
waliotaka kuua huduma yako hawataweza kufaulu.
I said they will not succeed.
Hawataweza.
The Lord has already killed them.
Mungu wetu amewaua,
The Lord has already gotten them out of your way.
amekutoa katika njia.
Your ministries will succeed.
Huduma yako itaendelea,
Your family will succeed.
jamii yako itafaulu, biashara yako itaendelea.
Your business will succeed. The enemies of your business are dead.
Maadui zako wamekufa, wamekufa,
I said they are dead. The enemies of your marriages are dead.
ndoa wamekufa,
The enemies of your children are dead.
watoto wako wamekufa.
Keep on moving.
Endelea kwenda, endelea kusonga, endelea kusonga.
Keep on moving. I said keep on moving. God is on your side.
Mungu ako upande
Feeling God in this house.
Ninahisi Mungu mahali hapa.
I'm feeling the presence of God in this house.
Ninasikia uwepo wa Mungu hapa.
May those who came sick receive healing.
Waliokuja kuwa wagonjwa pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command your body now.
Toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the spirit of asthma, spirit of pressure, headache and stomach, go in the name of Jesus.
Roho ya pressure, hata kichwa na toka katika jina la Yesu.
Leave that body.
Toka katika
Leave that body in the name of the Lord.
mwili wangu.
Anointing is coming over your life.
Upako unakujia.
Can you raise up your voice?
Upako unakujia.
Can you receive that gift of healing?
Pokea uponyaji.
Can you receive that gift of healing?
Pokea uponyaji.
Can you receive that gift of healing?
Pokea uponyaji.
There are several healings taking place in this house.
Uponyaji unaendelea.
There are several healings taking place.
Uponyaji unaendelea.
I see demons flee.
Mapepo inaenda.
Demons are losing you now.
Pepo inatoka.
In the name of Jesus, I command every demonic attack to lose you now.
Kwa jina la Yesu. Naamurisha kila ikuondokee.
To lose you now.
Kuondokee.
In the name of Jesus, whatever that has been holding you from moving on, whatever that has been stopping you from moving on, lose your life right now.
Jina la Yesu. Chochote kinakuzuia kutoka kuendelea. Chochote kinakuzuia kutoka kuendelea. Ondokee.
In the name of Jesus, raise your voice and talk to God.
Jina la Yesu. Inua sauti yako.
Raise your voice and talk to God.
Inua sauti yako.
I feel God here.
Nasikia Mungu.
I feel God here.
Nasikia Mungu.
I feel God here.
Nasikia Mungu.
There is a breakthrough.
Kuna upenyezo, kuna kupenya.
There is a breakthrough. A breakthrough in this house.
Penyezo hapa.
There is a breakthrough in this house.
Penyezo kwa nyumba.
God is doing great things.
Mungu analeta vitu.
Great things are happening.
Mambo makubwa.
Your ministry is taking a new direction.
Huduma yako inaenda.
Your ministry is taking a new direction.
Huduma yako inaenda.
Oh, God is doing it. God is doing it.
Fanya
Lift up your voice. Lift up your voice.
sauti yako.
Lift up your voice. Lift up your voice. Go like the four lepers. Go like the four lepers. Go like the four lepers. Move like the four lepers. God is moving with you. God is moving with you. God is moving with you. Thank you, Lord. I feel like laying hands on some people here. I feel like laying hands on some people here.
Nasikia kuwekelea watu mikono hapa.
If you are there and you are saying, man of God, I want you to stand with me.
Kama uko pale na unataka
See the grace. Yes! Upako uko juu yako. Nguvu za Roho ziko juu yako mama. Pokea amani, pokea utulivu katika jina la Yesu. The name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Let's clear this place. I have no time.
Hatuna muda.
Just raise them, let them get up.
Wainue, wainue, wasimame.
I wish we had time. We have no time.
Laiti tungekuwa na muda, lakini hatuna muda.
Simameni katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, simama katika jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wale wangali katika nguvu za Roho Mtakatifu, wakalishe tu chini. Mungu anawahudumia. Mungu anawahudumia.
Katika jina la Yesu, simama.
Mungu anawahudumia.
Be free now.
Hebu mrudishe huyu. Mlete huyu, mlete huyu.
Katika jina la Yesu.
Huyo huyo, mlete.
Katika jina la Yesu.
It is well with you. It is well. The Lord has done it.
Bwana amekutendea.
Have peace in your hearts.
Uwe na amani katika moyo wako.
God has done it for you.
Mungu amekufanyia.
God has done it for you.
Mungu amekutendea.
Those that sought you,
Mungu amekutafuta.
those that sought you and your life, they are already dead.
Mungu katika maisha yako.
Receive the grace.
Pokea neema.
We needed time.
Tulipaswa kuwa na muda wa kutosha,
God is not limited.
lakini Mungu hapewi viwango.
God is not limited.
Mungu hapewi viwango.
Listen to me.
Nisikize.
People are in graces.
Watu wako katika neema
And Different levels of anointing.
Katika viwango tofauti tofauti.
We are not same, we are not equal.
Sisi hatufanani.
Do I have some people here who are believing God for something? You have a dream, you have a vision.
Je, kuna mtu hapa ambaye amekuwa na maono, amekuwa na ndoto?
There is something you want God to do.
Kuna kitu ambacho unataka Mungu akufanyie?
I also have several things I'm believing God for in my life.
Pia mimi niko na mambo fulani fulani ambayo naamini Mungu anifanyie.
In such a day when we are on such an altar,
Kwa siku kama hii, katika madhabahu kama haya,
it is good
ni vyema
if you believe in what I'm telling you,
endapo unaamini kile ambacho nimekuambia,
just to sacrifice to such an altar as worship.
tukaweze kutoa dhabihu katika madhabahu kama haya.
I don't want to pray for everybody.
Sitaki niombee kila mtu.
I don't want to pray for everybody.
Sitaki niombee kila mtu.
I want to pray for people who have a dream and a vision.
Nataka niombee mtu ambaye ako na maono na ndoto.
Get 1,000 shillings from your pocket and come.
Tafuta shilingi 1000 katika mfuko wako.
I don't need your money. God has blessed me.
Sihitaji pesa zako, mimi nimebarikiwa.
I want people who have a dream.
Nataka watu ambao wako na maono na ndoto,
And you know you are not dealing with the grace. Serious people.
kwa sababu ni nyeti.
Serious people.
Nataka watu wanaomaanisha.
Thank you, man of God. I just want to receive it from your hand.
Nataka nipokee tu kutoka katika mkono wako.
Just stand. Just stand there.
Simama hapa.
M-Pesa, send it to the bishops now. Those who want to do it by M-Pesa.
Wale ambao wanataka kutoa kwa M-Pesa wafanye hivyo.
Mimi kuna nyakati siwezi kubali zinipite. I've been in such meetings and my life has changed for
Nimekuwa katika mikutano hii na Mungu amenisaidia.
I've been in such meetings like this and my life has changed.
Nimekuwa katika mikutano kama hii na maisha yangu hayajabaki kuwa sawa.
If you are the one I'm talking about, just come
Endapo ni wewe nazungumzia, njoo tu.
and just do what I said.
Ninafanya kile ambacho nimekuambia.
Because I speak as I hear. Come.
Njoo.
Come. I'm still waiting for you.
Njoo, bado nakungoja.
Just remain there.
Sima, baki tu hapa.
Those people who feel they are in their season and they have a dream, they have a vision. I want to release grace over your life.
Wale ambao wanafikiria kwamba wako katika majira yao na wako na ndoto na maono, njoo.
That is why I don't want everybody.
Ndio maana sitaki kila mtu.
I don't want to attract jokers. I want serious people. Come.
Nataka nione hawa watu.
Have you given me? We are done.
Tumemaliza.
You know, kuna mahali unapita kiwango. We don't raise money, we raise people. We raise people, not money. Because money will come.
Kwa sababu pesa zitakuja tu.
Money will come.
Pesa zitakuja.
We raise people.
Tunainua watu.
I'm saying that people that God wants to raise in this place. You have a dream. Sitaki kuombea mambo madogo madogo.
Uko na ndoto, uko na maono, Mungu anataka kuinue.
People who have dreaming for something big. You have a big vision. Come.
Unayo maono makubwa, njoo.
I think we are done.
Basi nafikiri ya kwamba tumemaliza.
Such a time next year,
Wakati kama huu mwaka ujao
may you be holding a testimony.
utakuwa na ushuhuda.
May you be holding a testimony.
Wacha wakati huu ukifika uwe na ushuhuda.
If I am a servant of God,
Wewe ni mtumishi wa Mungu,
if I am a prophet of God,
wewe ni nabii wa Mungu,
it is done.
imetendeka
Just as you desired,
vile ambavyo ulitamani, vile ambavyo ulikusudia maishani mwako.
just as you purposed in your heart, may it be done for you.
Wacha na iwe hivyo maishani mwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Mambo makubwa zaidi ya ona, sema mambo
Zaidi.
Simama